Bondia Hassan Mwakinyo sijui nini amefanyiwa na Mwijaku, kwa sababu amekuwa akimwandika Mwijaku. Hii sio mara ya kwanza, na leo hii ameandika kwa mara nyingine tena. Hapa ameweka picha ya jamaa ambaye anamwaga machozi, analia tu, alafu akaandika, kaka Masudi Kipanya, unakwama wapi wewe? Funga huyu mwanaharasha mmoja, na leo natia nia rasmi ya kwamba redio yoyote itakayonialika interview na wakanikutanisha na huyu kima mwanaharasha kwenye kipindi hata kama cha maombolezo ya msiba, itakuwa imehusika na uchochezi wa kitakachotokea. So maana yake ni nini? Kwamba anamtangazia vita Mwijaku, kwamba ikitokea amealikwa kwenye interview na akakutana na Mwijaku, basi hiyo media itabeba lawama ya kitakachotokea. Kitakachotokea ni nini? Maana yake atampiga Mwijaku, atamfanyia ubaya Mwijaku. Ndio tafsiri ya haraka haraka ambayo unaweza kuipata kwenye hiki ambacho Mwakinyo amekiandika. Hakuna kinachoeleweka cha moja kwa moja. It's either pengine kuna maneno ambayo Mwijaku aliwahi kusema kuhusu Mwakinyo, sijui kitu gani ambacho kimemfanya Hassan Mwakinyo awe anamwandika hivi Mwijaku na kumtangazia ubaya kama ni mtu ambaye pengine ana ugomvi naye, bado haifahamiki. Nitakusomea comments uone namna ambavyo watu ambao wamepita kwenye hii post wamereact. Mwingine ameandika, nani tena msaada please, huyu jamaa atakuwa kichwa mviringo tu aka Mwijaku. Mwingine ameandika, who is this guy? Sema jamaa, ngumi zimekushinda, upo huku kweli wewe baikoko. Mwingine kaandika, ngumi zimekushinda, mikazo huna, unaanza kuingilia ugomvi. Haya, tupo hapa. Mimi kama wewe nasimama na Mwijaku mpaka afungwe. Mwijaku ajitafakari sana, kila mtu ni adui, ndio madhara ya uchawa kupitiliza, itakuwa overdose. Hilo pambano mimi promoter ise, yule jamaa fala na hamu apasuke kinoma. Nani huyo kwani? Mnajua nacheka kwa nini? So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wakiandika kutokana na hiki ambacho bondia Hassan Mwakinyo amekiandika. Sijui kiukweli, kama nilivyosema, shida ni nini kati ya Mwijaku na bondia Hassan Mwakinyo mpaka kufika kiasi hiki. Mwakinyo anasema kwamba ikitokea amealikwa na media yoyote, kwa hiyo kama Crown siku atamwalika alafu akakutana na Mwijaku pale, basi kitakachompata Mwijaku lawama itakwenda kwa Crown wenyewe ambao wamempa mwaliko bondia Hassan Mwakinyo. Anyway, mimi sijui wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.